Yes, kutoka hapa katika shule ya Mount Sayuni ni zoezi la kuweza kutoa heshima za mwisho kwa Mzee Samuel marehemu ambaye ametwaliwa mbele za haki. Unaweza kuona namna ambavyo watu wana simanzi kubwa ya kuondokewa na baba ambaye alikuwa ni baba, alikuwa ni mtu mwenye upendo wa kipekee, alikuwa ni mtu wa watu. Ni baba aliyekuwa na maono makubwa kuweza kuona pia ndoto za watoto wengi zinafika mbali. Alianza maono haya akiwa na mwanafunzi mmoja, lakini mpaka umauti unamfika, shule hii tayari ina zaidi ya wanafunzi 700. Lakini alikuwa na ndoto ya kuhakikisha kwamba shule hii inakwenda kufikia level ya sekondari, na wiki moja kabla ya umauti kumfika aliweza kutimiza ndoto hizo na kuweza kuzindua shule ya sekondari kule jijini Dodoma.
Daktari limekwisha anza, wale wote ambao
Na umauti umemfika, na hakika ameacha maono makubwa ambayo yataendelea kukumbukwa, yataendelea kuishi.
kama Zakaria Mbaruku gari kulingana
Kile alichokitamani, kile ambacho alikuwa
na jioni kesho.
amekiwaza na kukiota katika maisha yake, hakika kimetimia. Na tumesikia salamu nyingi za watu wengi, namna ambavyo wamemwelezea ni baba alikuwa na ndoto kubwa, alikuwa na maono makubwa na kutamani pia kuona shule hii inafika level ya kuweza kupata level ya chuo, na ndoto zake zimeishia hapa. Lakini tunaendelea kuomba faraja kwa familia, tunaendelea kuomba faraja kwa shule hii pia, na kuendelea kuenzi yale maono makubwa aliyokuwa nayo, ndoto alizokuwa nazo. Ni baba aliyekuwa na moyo wa upekee, aliweza pia kutoa ufadhili kuweza kuwalipia wanafunzi wale ambao waliona hawana uwezo wa kuweza kulipa ada, akajitoa kwa fedha zake kuweza kuwalipia ada. Hakika atakumbukwa kwa moyo wake wa upendo, atakumbukwa kwa moyo wake wa upekee aliokuwa nao wa kujali watu. Lakini ni mtu ambaye ametajwa kwamba ni mnyenyekevu aliyejishusha. Hakutamani kujiona kwamba mimi ni mwenye shule, ni mkuu wa shule, lakini mahali alipotakiwa kufanya usafi alifanya. Ni mtu ambaye atakumbukwa na moyo wa upekee aliyokuwa nayo. Yes, zoezi la kutoa heshima za mwisho linaendelea, na hawa ni wanafunzi wa shule hii ya Mount Sayuni wakiwa wanapita kuweza kumwaga babu yao, na wao wameelezea kwa wale walioweza kuzungumza, wameeleza namna ambavyo alikuwa ni babu aliyependa wajukuu, alipenda watoto, wakati mwingine alitoa muda wake kucheza nao. Ni siku ngumu kwao kuagana na mtu ambaye alikuwa ni wa upendo, kuagana na mtu ambaye walimuona kwamba ni rafiki kwao, pamoja na nafasi aliyokuwa nayo ya kuwa mkuu wa shule, lakini ametajwa moja ya sifa aliyokuwa nayo ni alikuwa ni mtu wa kujishusha sana. Alikuwa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu kwa namna ya kipekee. Alikuwa na kila mmoja, alijichanganya na kila mmoja, na alitamani ndoto ya kila mwanafunzi iweze kutimia. Na ndio maana hata wale wengine aliowaona kwamba hawana uwezo, alichukua jukumu la kuweza kuwalipia. Ni baba aliyependa maendeleo, na ndio maana aliwekeza kwa ukubwa sana kwenye elimu. Akaanza ndoto hii akiwa na mwanafunzi mmoja, lakini sasa hivi ana wanafunzi zaidi ya 700 wanaopatikana hapa katika shule hii ya Mount Sayuni inayopatikana katika maeneo ya Mbezi, Maramba, mawili.
Wafanyakazi wote Mount Sinai naomba tujiinue tafadhali, kuhakikisha heshima za mwisho tutasimama kwa ajili ya kutoa meza kuu. Naomba wafanyakazi kutoa heshima zetu za mwisho.
Hakika tunaendelea kutoa pole kwa familia, tunatoa pole kwa wanafunzi, kwa walimu, kwa wafanyakazi wa mahali hapa kwa kuondokewa na baba aliyekuwa na maono makubwa, kwa kuondokewa na baba aliyekuwa mpenda watu, kwa kuondokewa na mtu ambaye alijali maendeleo ya jamii kwa kiasi kikubwa, akaweza kuinvesti kwa ukubwa sana majengo makubwa ambayo ameyajenga hapa, lakini pia level ambayo alitamani shule hii au Mount Sayuni ifikie, kufika level ya kuweza kuzaa chuo, na ameweza kufikia level ya sekondari ambapo shule ya sekondari imeweza kuzinduliwa ikiwa ni wiki moja tu kabla ya umauti kumfika. Zoezi linapomalizika hapa, safari itaanza kutoka hapa tukiwa tunaelekea sasa katika kituo cha pili. Kama ambavyo tumesema alikuwa ni mzee wa kanisa katika kanisa la TAG Ilala. Tukitoka hapa tutaelekea katika kanisa la TAG Ilala, na wao watapata wasaa wa kuweza kutoa heshima kwa mpendwa wao.
Mbalimbali, wakurugenzi kutoka shule tofauti tofauti, vitongoji, wilaya, mstari kata.
Hao ni walimu wa shule wakilia kwa majonzi hakika kwa kumpoteza mtu wa muhimu sana kwao. Naweza kuona namna ambavyo simanzi imetawala katika mioyo ya walimu, maana wanajua wamempoteza mtu muhimu sana. Ni baba aliyekuwa na upendo wa kipekee sana. Ni baba aliyewaunganisha walimu na kutamani kila mmoja kuwa wamoja, kushirikiana kwa umoja. Hakika ameacha pengo ambalo haliwezi kuzibika. Na sisi tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Yeye ajuaye kufariji basi akaendelea kufariji mioyo ya walimu hawa, watendakazi wa mahali hapa ambao wamempoteza kipenzi chao, rafiki yao aliyeshikana nao, aliyeshibana nao.
Basi katikati tunaangalia, tunaona
Na sisi tunasema jina la Bwana na lihimidiwe.
jukwaa kuu
Yeye ambaye alitoa na yeye akatoa, tunasema jina lake na lihimidiwe.
heshima za mwisho basi wote wataandaa vizuri.
Yes, hawa ni wanafamilia ambao wanatoa heshima za mwisho. Marehemu ameacha mjane, mke wake, lakini pia ameacha watoto watatu wa kiume. Ni jambo la kusikitisha unapojikuta unampoteza mtu ambaye ameugua kwa muda mfupi na leo hayupo. Hakika tunaendelea kuomba faraja ya kipekee kwa Mungu kwa familia hii, mke wake akiwa na muaga mume wake kwa majonzi makubwa, kwa machozi makubwa, ambaye amemwacha sasa na amemwachia watoto watatu. Tunaomba faraja kwa familia hii ambayo wamempoteza mtu wa pekee sana. Unajua ni ngumu sana kuweza kuagana na mtu. Hakika tunaomba faraja ya upekee kwa Mungu. Simanzi kubwa imetawala wanapokwenda kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wao. Hakika tunaomba faraja ya Mungu kwa ajili ya familia hii. Wameondokewa na mtu aliyempenda, na wao wanaona kama ni ndoto, ni kwa muda mfupi, lakini wamejikuta hawawezi kulivumilia hili. Tunaiomba faraja ya Mungu kwa upekee, kufariji mioyo ya watu hawa, kufariji familia hii ambayo imekuwa ni ngumu kuweza kulipokea jambo hili.
Zoezi la kuweza kutoa heshima za mwisho linaendelea. Majonzi makubwa, hawa ni watoto wake, nao pia wameshindwa kujizuia kuweza kuagana na baba yao ambaye sasa hivi amelala kwenye jeneza, hazungumzi tena. Baba aliyekuwa na maono makubwa, baba aliyekuwa na ndoto nyingi kubwa, lakini Mungu akaendelee kuifariji familia hii kwa ukubwa. Na nikushukuru wewe ambaye umeendelea kutufuatilia mtazamaji. Na sasa msafara utakuwa sasa unaondoka hapa kuelekea kule Ilala kwa ajili ya kwenda kutoa heshima za mwisho kwa kanisa lile, washirika wa mahali pale pamoja mtoto wake. Yes, huyo ni mtoto wake na marehemu. Simanzi ni kubwa kuweza kuachana na baba yao kipenzi. Kutoa heshima za mwisho likiwa limehitimika hapa katika shule ya Mount Sayuni, na sasa hivi mwili unaandaliwa kwa ajili sasa ya msafara kuelekea kule katika kanisa la TAG lililoko maeneo ya Msimbazi. Na
Naomba kulia kwako wakati huo hizo bango za familia na naomba yaelekezewe mbele, yasibebwe.
sasa ni mwili unaondoka hapa katika shule ya Mount Sayuni.
Naomba yaelekezewe mbele, watu waweze kusoma kilichokuwepo hapo.
Ni msafara sasa
Basi mwili utatangulia, then sisi wafuasi tutafuata.
unakwenda kuondoka hapa.
Okay, dereva mwenye kosa hapo nje naomba iwekwe sawa sawa.
Mwili unaandaliwa kwa ajili ya kubebwa. Vijana wa skauti tayari wamejipanga kwa ajili ya kubeba mwili ule, na safari sasa kuelekea sasa kule katika kanisa la TAG Ilala, tayari kwa ajili ya kwenda
Dereva mwenye kosa hapo nje naomba iwekwe sawa sawa ili shughuli zingine ziweze kuendelea. Wakati naomba tusubirie mwili uweze kufikishwa hapo, utangulie mwili, sisi wengine tutafuata kwa nyuma kuzuia usumbufu wowote. Asanteni sana, hongereni kwa kufika. Asanteni sana.
kufanya ibada ya kuweza kutoa heshima za mwisho. Kama ambavyo nimewaeleza, Mzee Samuel Sempambo alikuwa pia ni mzee wa kanisa katika kanisa la TAG Ilala kwa mchungaji.
Okay, basi pia nitoe ufafanuzi kuhusu safari ya kesho ambao watajumuika kwenda kuongozana au kushirikiana na familia katika swala zima la kumpumzisha
Majonzi, vilio na majonzi hakika vimetawala, watu wakiwa wameshindwa kujizuia. Hakika safari hii ya kuweza kuachana na mtu uliyempenda sio kazi rahisi.
mkurugenzi wetu. Nauli tumesema 10,000, ila kwa kawaida tu kama utahitaji usafiri wako au kutumia.
Inahitaji neema ya kipekee kwa Mungu na faraja ya kipekee.
Sasa hiyo ni heshima, heshima kwako.
Tayari vijana wa scout wamekwisha kuubeba mwili wa marehemu Mzee Samuel Sempambo. Safari inaelekea sasa kule katika kanisa la TAG Ilala, kanisa linalochungwa na mchungaji Titus Nkama. Yeye alikuwa ni mzee wa kanisa mahali pale. Kanisa hili lilimpoteza mzee wa kanisa miezi michache iliyopita, na hivyo umekuwa ni msiba mzito kwao pia kuweza kujikuta tena wanampoteza tena mzee wa kanisa kwa kipindi cha muda mfupi ndani ya mwaka mmoja. Hakika tunaendelea kuiomba faraja ya Mungu pia hata kwa kanisa lile, wachungaji, lakini pia washirika wa mahali pale kwa ajili ya kumpoteza baba huyu. Alikuwa ni mtu mwenye maono makubwa, aliyekuwa na ndoto kubwa, na leo ndoto zake zimezima, ndoto zake zimebaki, yamebaki kuwa, inabaki ni historia katika yale ambayo aliyafanya. Baba aliyekuwa na maono makubwa. Tumeiona pia shule namna ambavyo Amewekeza kwa kiasi kikubwa hapa kutamani kila mwanafunzi, kila mtoto aweze kuzitimiza ndoto zake. Msafara unaelekea sasa katika kanisa la TAG Ilala, maeneo ya Msimbazi, na marehemu atapumzishwa kesho kule Pwani, maeneo ya Mlandizi, ndipo ambapo atakwenda kuzikwa siku ya kesho Jumatatu tarehe 4. Na leo ni zoezi tu la kuweza kutoa heshima za mwisho ambapo limehitimika hapa katika shule ya Mount Sayuni, yeye akiwa ndiye aliyekuwa mmiliki wa shule hii. Na mwili unaondoka hapa sasa, safari ya kuelekea kule Msimbazi inaenda kuanza, na kisha baada ya hapo mwili utakuwa unaelekea kule Mlandizi na utalala pale, na marehemu alikuwa akiishi maeneo ya Mlandizi kule, mwili utalala pale, na kisha kesho atapumzishwa katika makaburi yaliyoko maeneo ya huko mahali ambapo wamepaandaa. Wanafunzi nao pamoja na wazazi wamejitokeza kwa wingi katika safari hii ya mwisho ya kuagana na mpendwa wao, babu yao. Na sisi tunasema Mungu alitoa na Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe.